Star muziki Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa lebo ya Kings Music Ali Saleh Kiba almaarufu Ali Kiba ametrendi sana karibia wiki 2 kwa sasa, baada ya nyimbo ya Dodo ndo imeibua vitu vingi sana baada ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ni mama mtoto ambaye ni mama wa mtoto wa Diamond Platnumz, na tunajua karibu Alikiba na Diamond ukoje, so maswali yalianzia pale nini na nini, alafu wakaenda kwenye interview wote nini. Baada ya hayo bwana, yakaendelea vitu vingi sana. Juzi baada siku 2 zilizopita, baada ya siku moja iliyopita, kuna wasanii wawili ambao wako katika lebo ya Kings Music ambayo iko chini ya Alikiba wamejitoa katika lebo hiyo, na baada ya kujitoa kwenye lebo hiyo ilihusishwa vitu vingi sana kwamba aliyoshawishi kutoka ni mtangazaji wa Clouds FM Diva the Boss Lady, lakini baada ya kuhusishwa pia Diva akaja kapanic sana kwenye mitandao ya kijamii nini na nini na nini, kaongea vitu vingi sana. Alikiba naye akaja kuposti kitu aka hashtag Kigagula anatafuta kiki na nini, mpaka tokea ikapelekea Diva kuposti zile chatting za Alikiba na yeye. Leo baada ya kuhusishwa na nini na hizo message za Diva na nini, usiku kuamkia leo ilikuwa ni birthday ya mwanamke ambaye kazaa na Alikiba anaitwa Amina. So Alikiba aliposti picha akiwa na Amina, ndio mwanamke ambaye amemuoa, ingawa stories zilikuwa nyingi sana kwamba kaachana naye nini, na yeye alikanusha kuhusiana na hilo kwamba kaachana na huyo Amina. So kama mwezi mmoja uliopita kulikuwa na birthday ya mtoto wao ambao amemzaa anaitwa Kian, anaitwa Kiana, Kian Alikiba. Walienda wote, ilifanyika Nairobi, kulikuwa na part kubwa sana, wakafanya wote na mwanamke wake. Sasa leo usiku kwa mkelele kulikuwa na birthday ya mama mtoto wake ambaye ni Amina, amemwish kwamba happy birthday to you mama, Mama Kian Alikiba with akaweka ile emoji ya kopa alafu akaandika wife wa dunia, akaweka hashtag Dodo hashtag King Kiba. So inaonekana kwamba Alikiba anajikomba kwa mke wake nini kutokana na zile story za Diva na nini, story zikawa nyingi, anajikomba na nini. So hiyo ndio kitu ambacho bado tuko kwenye story ambazo zinamhusu Alikiba. Unaona maoni gani kuhusiana na hizi story ambazo zinaendelea kuhusiana na Alikiba na wasanii wake na vitu kama hivyo? Endelea kutufollow Bongo5 kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali.